Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham kutokea Wasafi FM pamoja pia na Wasafi TV, Juma Lokole, baada ya kile kilichoweza kutokea kwa dada yetu Zuhura kuandika barua ndefu kabisa ambayo imeweza kuashiria na kuwalenga kipindi cha Mashamshamu kuweza kumfanyia mambo ambayo bila shaka kwa nafsi yake hajaridhika. Wamekuwa wakimdhalilisha na kuweza kumtukana na kumzungumzia vibaya, kitu na jambo ambalo bila shaka kwa Zuchu hatua aliyofikia kwa kuweza kuandika ujumbe mrefu na barua ndefu kabisa, basi kaka yetu Juma Lokole ameamua na yeye kuweza kushusha pigo zito kwa kutangaza kuacha kazi rasmi kabisa katika lebo ya WCB. Hii imekuwa ni mbaya sana na pengine inaweza kaleta changamoto kubwa kabisa katika uendeshwaji wa baadhi ya vipindi. Sasa hatujajua ni nini chanzo kikubwa zaidi ambacho kimempelekea Juma Lokole na yeye kuweza kufanya maamuzi ya kikatili kabisa kwa Diamond kuweza kuacha kazi rasmi kabisa bila ya kufukuzwa, na hii inatokana kwa kuonekana kabisa kwamba kuna ugomvi ambao yeye Juma Lokole ndo ameonekana kuwa ni kichochezi kikubwa ama kichocheo pindi anapokuwa kwenye kipindi cha Mashamsham ambacho bila shaka kwa sasa hivi, yani asilimia kubwa wameonekana kabisa kwamba Juma Lokole yeye ndo chanzo kikubwa cha kumsema na kumdhalilisha vibaya dada yetu Zuchu binti Zuhura, kwa sababu amekuwa akimnanga na akiweza kumzungumzia kwa mambo ambayo bila shaka kwa akili na kwa yeye anavyoona Zuchu kabisa kwamba haijakuwa sahihi, kwa sababu amekuwa akimsema kwamba yeye amekuwa king'ang'anizi, amekuwa aking'ang'ania ndoa kwa Diamond, amekuwa akiishi maisha ya kulazimisha katika familia ya Diamond ilhali mama Dangote hamtaki. Yaani ni mengi ambayo amekuwa akizungumzwa pindi unapojaribu kusikiliza ama kufuatilia kipindi cha Mashamsham, ila imefikia hatua kwamba maji yamezidi unga. Kwa dada yetu Zuchu ameamua liwalo na liwe, ndio maana ni swala ambalo ameamua kulipeleka zaidi na ameweza kuweka ahadi ya kwamba ishu hii ni lazima itaenda mahakamani, na kama kutokana pia na kampuni ya Wasafi ni kubwa, basi anajua na anaamini ni lazima itashinda tu, hata kama kesi itaenda mahakamani na yeye ataishtaki kampuni ya Wasafi, ila anaamini kwamba Wasafi kutokana pia ni kampuni kubwa, lazima watashinda. Ila kwa kile kilichotokea Zuchu hajapendezewa na walimwengu wameweza kuchukulia more intensity kabisa kuliweka person, kutokana kabisa kwamba Zuchu sio mtu wa mambo yake, mpaka amefikia hatua na yeye ameamua kutoa ile nyongo alionayo. Bila shaka ndo maana hata kwa Juma Lokole na yeye ameona kabisa kwamba ni sakata ambalo ni lazima yeye ataonekana kwamba yeye ni kichochezi na yeye ni kichocheo. Kwa hiyo ameamua kujiwahi mapema, na ndo maana mpaka sasa hivi ameamua kutangaza rasmi kabisa kuachana na lebo ya Wasafi, tena kuachana na kipindi cha Mashamsham. Hii unafikiri ama unahisi inaweza ikaleta tija ama inaweza ikaleta madhara katika lebo ya WCB? Kwa sababu kama Juma Lokole ameamua kuacha kazi Wasafi, manake kipindi cha Mashamsham kinaweza kikafa kwa sababu ya hili sakata ama hili tukio ambalo linaloendelea katika mitandao ya kijamii. Manake ikatokea pia watangazaji wote wa kipindi cha Mashamsham na wao wanaamua kuacha kazi rasmi kabisa katika lebo ya Wasafi. Hii inaweza ikawa ni mbaya sana. Sema cha msingi, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media. Kwa matangazo zaidi ungana nami kwa kupitia nambari 0684006225. Tukutane kwenye comment.